Nishika pabaya man, metulia.
Aha, namba za 4 zinaogopesha kwelikweli. Wezamini chini ya masaa 24, kwa sababu bado haijafikisha masaa 24 kwenye mtandao wa Boomplay tayari imekwisha piga streams zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao huo. Streams zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao huo. Jamani, hebu huyu mtu tumpigie makofi tafadhali. EP hiyo imetoka siku ya leo, ilikuwa ni midnight saa 6 usiku, na ina jumla ya ngoma 10, ina mikwaju 10 ya moto kwenye mtandao wa Boomplay. Imefikisha streams zaidi ya milioni 1. Ukienda kwenye mtandao wa Audiomack ina streams zaidi ya 800,000. Kwa hiyo namba zake ni kubwa kweli kweli, na kwenye digital platforms zote inafanya vizuri sana sana tena sana. Track nambari 1 inaitwa Melody, yuko na J Wills all the way kutokea huko nchini Nigeria. Track nambari 2 inaitwa Sambare. Track nambari 3 inaitwa Fine. Track nambari 4 inaitwa Mtasubiri, yuko na Zuchu. Track nambari 5 inaitwa Sona. Nambari 6 inaitwa Loyo. Nambari 7 inaitwa Wanda. Nambari 8 inaitwa Nawaza. Nambari 9 inaitwa Oka na nambari 10 inaitwa Fresh. So EP hiyo imetokea kupendwa na watu wengi sana. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube inakimbiza kweli kweli, namba zake sio za kawaida kabisa. Ila hii ya Boomplay imenitisha zaidi, streams zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa Boomplay. Unajua kwa nini imenitisha? Kwa sababu wasanii wengine wanapoachia mfano album au EP huwa wanaweka zile ngoma ambazo walishawahi kuzitoa kabla, so wakiziongeza mule idadi ya streams inahesabika, inazihesabu hata zile ambazo zilikuwa zimekwisha toka kabla. Lakini hii huwezi amini, ngoma zote 10 ni mpya, hazijawahi kutoka kabla, ndo kwa mara ya kwanza kabisa zimesikika kwenye hii EP. Kwa hiyo zote ni mpya. Hapo unavyoona Diamond Platnumz kaanza 1, 2, 3, 4, 5 mpaka milioni 1. Wengine wanaanziaga pale ambapo wanaziongeza zile ngoma ambazo kabla zilikuwa tayari zimekwisha toka. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava, na naona kama watu wameamka hivi kwa streams kazi za wasanii kwenye digital platforms mbalimbali. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.